Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya sarf ya kitabu chetu hiki As-Sarfu Al-Wajiz Qawaid wa Tadribat. Leo tupo katika nukta hii inayozungumzia alfi'lu allazim walmutaaddi. Alfi'lu allazim walmutaaddi, kitendo ambacho ni lazim na mutaaddi. Kitendo allazim kama inavyofafanua hapa, allazim ma yakfi bifailihi wala yahtaju ila maf'ulin bih. Alfi'lu lazim ni kitendo ambacho hakihitaji mtendewa. Alfi'lu lazim ni kitendo ambacho hakihitaji mtendewa. Anafafanua hapa, anaelezea maana ya alfi'lu lazim, inasema ma yakfi bifailihi, ni kile ambacho kinajitosheleza na mfanyaji wake, wala yahtaju ila maf'ulin bihi, na wala akihitaji mtendewa. Yani chenyewe kama chenyewe kitendo na mtendaji wake kinajitosheleza na wala hakihitaji mtendewa. Maana kuna baadhi ya vitendo vyenyewe kama vyenyewe pamoja na mtendaji havitoshelezi, ndo kitendo hicho kitaitwa mutaaddi, ambayo nukta yake itakuja hapo mbele. Mithlu, mfano najaha almujtahid, amefaulu mwenye kujitahidi. Ni kitendo ambacho ni lazim, akihitaji mtendewa. Fariha atiflu, amefurahi mtoto. Kadhalika hiki ni kitendo ambacho lazim, akihitaji mafuulun bihi, kwa sababu chenyewe kama chenyewe kinajitosheleza. Jalasa arrajulu, amekaa mtu. Kharaja aladu, ametoka adui. Hadhara arrajulu muhtarama, amehudhuria mtu muhtarama. Hiyo inakuwa ni hali ya kuheshimiwa. Muhtaraman aina maana kwamba ni maf'ulun bih, hiyo inakuwa ni ya hal. Anasema turuqu taaddi alfi'li lazim, njia za kupindukia kitendo lazim. Yani wakati gani kitendo lazim kitapindukia kuhitajia mtendewa. Kwa hapa inaelezea njia ambazo zina taaddi. Kwa njia hizo kitendo lazim, yani kinatoka katika hali ya ulazim kinaelekea katika hali ya ataaddi. Kwa hiyo turuqu taaddi alfi'li lazim, njia za kupindukia kitendo lazim, yani njia zinazopelekea kitendo lazim kuhitajia nani? Kuhitajia maf'ulun bihi. Njia ya kwanza nasema ni alhamzatu, hamza ile ya almazid katika kitendo cha thulathi, almazid biharfin wahid, ile hamza. Jalasa inakuwa amekaa, lakini ukisema ajlasa inakuwa amekalisha. Kwa usema ajlasa rajulu, amekalisha mtu au amemkalisha mtu. Ukiishia hapo kama hapo la yakfi alfaida, faida inakuwa haijatosheleza, inamaanisha nini? Lakini sema jalasa arrajulu, amekaa mtu, anafahamika amekaa, bwana alikuwa amesimama amekaa. Lakini ukisema amemkalisha mtu nani? Kasema ajlasa arrajulu akhahu, Amemkalisha mtu ndugu yake. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ya kutaaddi alfi'lu lazim, ni kuingiliwa na hamza ile ya almazid ya katika kitendo cha athulathi. Kadhalika at-tadhif, tadhif pia kule kupandanishwa kwa herufi ambayo pia ni katika mazid ya alfi'lu athulathi biharfin. Faraha, fariha, amefurahi, ambayo ni alfi'lu athulathi almujarrad, ni kitendo cha athulathi cha herufi tatu kilichoepukana na ziada, fariha. Lakini hapa imekuja faraha, na kama tunavyofahamu kanuni kwamba herufi inapokuwa ina shadda, bimaana hapo zipo herufi ngapi? Mbili. Kwa hapo katika hii neno faraha, katika hii ra kuna ra mbili, maana moja ni zaid, imezidi. Kwa hiyo kwa kuzidi kwake hii ra moja inaigeuza maana kutoka katika maana ya kufurahi inaenda katika maana nyingine, kwa kuwa faraha amefurahisha. Kwa hiyo nasema faraha aljamiu atifla, lakini ukishatoa faraha aljamiu, wamefurahisha wote. Wamefurahisha wote nini sasa? Kwa sababu faraha aljamiu tifla, wamemfurahisha wote mtoto. Ni njia ya pili ya kutaaddi alfi'lu lazim at-tadhif. Kadhalik ziyadatu alif almufaala, kuzidisha ile alif ya almufaala, ile alif ya ufanyaji ambayo ile ya katika wizani wa faala. Jalasa, faala amefanya kwa jalasa, amekalisha. Jalasa arrajulu lulama, hiyo amekalisha mtu wanachuoni. Kadhalika katika njia za kutaaddi alfi'lu allazim, anaeleza njia ya nne, ziyadatu alhamzati wassin, kuzidi kwa hamza na sin wa ta na ta, ambayo hii ni alfi'lu الثلاثي المجرد المزيد بثلاثة أحرف. Istakhraja, ambayo imezidi alif sin na ta, sin yake kharaja, so istakhraja wa kharaja ametoka. Lakini ukisema istakhraja, tafsiri yake ishabadilika kwa kuzidi hizo herufi nyingine. Istakhraja Muhammadul mala, ametolesha Muhammad mali. Kwa hiyo hizi ndio njia ambazo zinapelekea kitendo allazim kuhitajia maf'ulun bih. Kwa hiyo insha Allahu taala tutaishia hapa. Katika darsa ijayo tutakuja kukitambua kitendo alfi'lu almutaaddi, kitendo ambacho kinahitajia mtendewa insha Allah katika darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.